Ni za kawaida, hatujahabarisha sana kama ilivyokuwa miaka mingine, shilingi 1,000. Kwa hiyo ni kiingilio cha kawaida, na kadri tunavyokwenda tutazidi kutazama, si kuongeza kiwango ambacho wananchi itakuwa kama tena kizuizi. Tutakwenda kwa hali ya namna hiyo, kwa sababu kila mwaka watu wanaongezeka na itatusaidia sana watu waweze kupata fursa ya kujifunza. Nachoomba wana Morogoro na wana kanda ya mashariki washiriki maonyesho haya tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Naomba nitoe taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro, wananchi wa mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na Pwani na mikoa mingine yote na wananchi wote kwa ujumla au Watanzania wote kuhusiana na maandalizi ya maadhimisho ya siku ya maonesho ya wakulima na wafugaji katika kanda ya mashariki inayounda mikoa hiyo niliyoitaja. Kamati zote za maandalizi zimeshafanya kazi zao na maandalizi yote kwa ujumla yamekamilika, na kesho tuko tayari kabisa kuanzisha au kuanza maadhimisho haya ya Nane Nane ambayo yanaanza tarehe 1 kesho mwezi wa 8 hadi tarehe 8 mwezi wa 8. Kinachohitajika sasa, mwananchi, mfanyabiashara, makampuni mbalimbali, wote tunawakaribisha kwa ajili ya kushiriki maadhimisho hayo ili kila mmoja aweze kupata faida katika shughuli anayotoa huduma au biashara, lakini pia kwa ajili ya kutoa huduma au biashara kwa wananchi wetu.
Kwa jina naitwa Saida Selemani, natoka halmashauri ya mji wa Ifakara. Mimi ni mratibu wa maonyesho ya Nane Nane kwa upande wetu wa halmashauri ya mji, na tumefanya maandalizi ya kila kitu ambacho tulitegemea kukiandaa na kimeenda vizuri. Kama unavyoliona shamba letu linapendeza, na tuna imani kwamba wakulima wataweza kuona mambo mengi kutoka katika halmashauri yetu. Kwa mfano kama hapa tumeweza kuzalisha mboga mboga kwenye kichanja, kwamba hata mpangaji ambaye anaweza kawa na eneo kidogo anaweza akazalisha mboga kama inavyoonekana kwenye kichanja hapa. Tumeweza kuzalisha mboga katika sehemu tatu na mboga za aina mbalimbali na zimeweza kufanya vizuri, ambavyo inaonyesha hata mpangaji hata kama yuko gorofani basi anaweza akatumia viroba vinavyoonekana pale, au anaweza akazalisha kwenye mgomba au akazalisha kwenye kichanja kama hiki hapa, na tayari akapata mboga ambayo ni nzuri na inaweza ikasaidia familia yake ikaweza kusonga mbele. Baada ya kununua mboga sokoni, basi anatumia mboga mboga aliyozalisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima, wafanyabiashara waje waone kwamba unaweza ukazalisha hata kama uko mjini, sio lazima kwamba utumie njia ya kununua tu. Unaweza ukazalisha wewe mwenyewe na ikaweza ikakufaa na ukaweza kuinua uchumi wako kwa kutumia hela ambayo ungeweza kutumia kununua mboga, basi unanunulia kitu kingine.